Na vile vile tunatoa kwanza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukushukuru uongozi wa Al Huda TV kutufanyia ziara kunako msikiti wetu huyu, msikiti ambao watu wengi waliutupa, lakini alhamdulillah Sheikh Hamza Mahani Allah mlipe kheri kushikamana na wakina mama kuja kufanya ziara kunako msikiti wetu huyu.
Wangu na kukabidhi moyo wangu ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu na kukabidhi moyo wangu ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu najutia madhambi yangu yote mimi niliyoyafanya, o Mola Karima, usipoteze muda wako ukafanya uzembe ukamsahau Mola wako, fanya istighfar. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu nakukabidhi moyo wangu ili iwe zawadi yangu kwako. Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni. Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni. Hakuna mwenye kugawa msamaha bila wewe Mola jalia, ndo maana nasema Mola unisamehe.
Ndugu zangu, leo tumetembelea huku mbali kidogo, ni sawasawa tuko Gihosha, lakini Gihosha ya mbali kabisa, Gihosha ya vijijini huku. Ukitazama namna tulivyokuja, ukitazama magari yetu tumeacha huko kwa kuhusikana na njia zangu, mmejitahidi kuja kadri na uwezo, kupanda mlima, kukata katika pori hizo. Lengo letu likubwa ni kuja kuzitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi tunamwomba Mungu atuhifadhie mema yetu na atujalie mwisho mwema wakati ya kufa kwetu. Furaha yetu ya kila mwanadini, furaha yetu ya kila mwanaharakati ni yule ambaye atakayetoka duniani au ameriziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mama zangu, ndugu zangu wanadini, katika maneno yangu ya mwanzo, ili kupata msamaha wa Mungu lazima uwe na maandalizi. Ili kupata mwisho uliokuwa mwema lazima uwe na maandalizi, na maandalizi lazima mjitoe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema nyingi sana katika maisha yetu: neema ya nguvu, neema ya mali, neema ya pumzi, neema ya macho, neema ya kila mmoja wetu yuko hapa. Lakini neema zote tulizokuwa nazo tuzitumie kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale ambao Mungu amewapatia uwezo wa pesa, basi watukirimu maji kama tunavyokunywa pia. Mimi na imani aliyechoka, aliyefanya usafi msikitini, vumbi na pumzi ambazo zilitumika. Mara nyingi sana watu wanapoziona video clip zetu wanatuuliza vumbi zinavyotoka humu, amnunui kale kamashini kakutoa vumbi msikitini. Sisi uwezo wetu ni mifagio hiyo hapo, ndio ile neema ambayo Mungu amekuwezesha wewe. Unaweza ukatununulia hicho, sisi tutaendelea kutumikia Uislamu kwa namna moja wala nyingine. Dada yangu, mnadhani mmeona kwamba amesema hapana, wenzangu wana dini, acha mimi niwaletee mandazi, angalau mmevumbi hiyo mmeipata, nina imani aliyechoka, acha niwakirimu angalau mandazi. Wallahi unaweza kuona kitu ambacho ulichokifanya ni kidogo, lakini kina mahaba makubwa sana. Mungu azidishe na atie mara mbili ya sehemu ambapo ulipotoa pesa zako hizo. Islam, Uimarike. Ukitazama ni milima hiyo. Mimi nilivyoacha nimeenda kutizama sehemu ambapo wanatoa maji, kuna milima kule ndani ndani, kuna vimajiwe kule ndani ndani. Unatazama afu unajiuliza, huyu mtu swala ya alfajiri anakujaje huyu hapa, huyu mtu anafanyaje? Lakini ni kwa ajili anapambana. Nikawa nimemdokezea neno limoja, nikamwambia ndio ile faida ya interna yetu ya Gihanga ambayo sisi tunaikusudia. Leo ukiangalia anatoka kule Bujumbura, anapanda, anateremka, anapanda. Nikamuuliza, hivi hapa wakazi wa hapa kuna watu ambao walisoma dini au wana juhudi za dini? Kwa kweli kusema umpate mtu wa hapa ambaye ana dini, ana juhudi, kwa sababu unaweza kuwa uko na umesoma dini lakini hauna juhudi, ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa ulisoma una juzu 5, 7 mashaf, lakini juhudi ya dini ni tofauti kabisa. Sasa ndio maana nikamuuliza hilo, nikasema katika ndoto yetu tuliyokuwa nayo hapa, sisi tungechukua mtu mmoja tukambeba Gihanga pale akasoma kwa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili, angekuja hapa juu ni mzaliwa, angekuwa na juhudi za kupambana juu ni kwao. Hii ndiyo ndoto kubwa tuliyokuwa nayo, na mimi namuomba Mungu anitimizie hili katika maisha yangu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.